What's up Buzz TV? Kumbuka kwamba hii ndo TV ambayo inakuletea masuala ya local sports, ni hapa na si mahali pengine. Sasa leo niko na mgeni ambaye ni mtu ambaye atajiintroduce mwenyewe na tuambie yeye ni nani, anafanya nini hapa.
Well, mi naitwa Peter Ouma Odhiambo aka Ranking P, Organizing Secretary Gor Mahia COC and the chairman of Gor Mahia Lupita branch.
Okay. So kama wewe kwanza wewe ni kama official wa hii team, labda nitakuuliza tu maswali kidogo sana because ni matters administration. You guys have missed out on a very good opportunity of playing in the CAF Champions League. Wewe kama official, what do you think what happened? Nini yani kuna nini ambayo what happened amkuenda kwenye hizo competition, and of course how does that make you feel kuhusu your administration?
Well, tumekuwa very, very disappointed. Likewise, number one, mpangilio wetu kama club tulijiangusha. Mbele ya mafans siwezi ogopa kusema ofisi imetuangusha so big time, because mimi kazi yangu ni kumotivate fans, eh? Branches zote tokea Kisumu mpaka home and abroad, eh? Mimi kazi yangu ni kuhimiza leadership ya mabranches, watu wakuje uwanja. Kama sasa hivi unaona vile hii game yetu ya FKF size, hii Charity Cup, imebidi jana na hype tu kwa pages zangu, pages za Gor mahali popote tu kwa, alafu mafans pia machairman pia wananisaidia kwa hype na watu wamekam. Unaona, as far as watu ndio wamekam, lakini si kiasi, eh? But kazi yangu ni kujua na kuhakikisha mafans wamekuja kwa uwanja. So ile kitu ilifanyika eti tumekosa kucheza CAF, I mean kucheza hizi game zingine za international, mazejo imetu disappoint na imetuumiza sana, na si eti kwa nani kutuumiza peke yake, but ni kuangusha mpaka ma players wenye tulikuwa nao wameumia. Hivyo ofisi wametuangusha big time, manake wanajificha wao wenyewe na shida zao, hawataki kujitokeza wakuja watuambie mbele yetu, eh? So hapo naye siwezi blame mtu wote. Watu mafans walikuwa na blame FKF president, that's wrong. FKF president walicheza level yao. Gor Mahia isi ndio walituangusha, na sisi kama mafans tumesikia uchungu hapo. Secondly, siwezi sema wenye wamekuja ni wapoa, sababu maplayers wakisainiwa ni ofisi wanasaini, eh? So mimi kama fan siwezi jua juu saa zile wanasaini mtu, mimi hawajaniita kama organizing secretary wa branches, eh? Ni hao, hiyo ni level yao wanacheza. Siwezi sema au ma local players wetu wenye wamechukuliwa ni wazuri kushinda wenye wameenda. Ukiangalia tumechukua local player na bado local player wetu best mtu kama Ng'ang'a ametoka, unaona, so unapata hapa huwezi sema eti ofisi eti wamefanya kitu mzuri. Nitasema tu wamefanya mzuri kwa level base yao, but let's watch ile direction wamechukua. Furthermore, nilisikia chairman amesema vizuri, hatutakuwa tunacheza na tutacheza na tutachukua international players, eh? Na, not that international players wanakujanga wana motivate ama players wetu, part of it. So unapata hata kama tunajiweza, but inafaa wao tuwachanganyishe, ndio hata Gor icheze ile level yake, tusirudi grassroots.
Sasa kwa Kenya saizi kuna league na kuna cup. That is the KPL, alafu pia kutakuwa na hiyo FKF Cup. Una feel Gor Mahia itashinda nini next season ama itafika level gani kwa hizo mbili?
Furthermore, kila kitu inakuanga ni ya Gor. Yeah,
So umesema Gor itashinda cup na itashinda league.
hiyo nakwambia tu automatically. Fan base tuko fiti na ndio wanataka. Sponsor tuko nayo.
Pesa iko.
Sponsor tuko nayo. Pesa yenye tutawaongeza kama allowance ama vitu zingine zitatoka kwa gate, of which mafans watakam.
Okay.
Yes.
Okay, alafu sasa we una feel nani atakuwa top scorer wenu next season, because hii yenye maisha ilikuwa Benson Omala. Nani atakuwa top scorer wenu next season?
Definitely Omala ndio atakuwa. Yeah.
Top assists.
Top assist hapo itanichanganya kidogo, lakini bado niko na vijana wako sawa. Lawi amekuja, Lawi amerudi. Tuko hapa na Austin yuko fiti. Tuko bado na pikipiki yuko hapo unajua. So hapo naye kwa assist Kidogo kila mtu anacheza.
Okay, maybe wewe your last season una feel nani alikuwa your most impressive defender?
Defender Ng'ang'a.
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 Na ndio umempoteza.
Maze.
Manze, so usahau. Nashukuru sana and until next time guys, goodbye.